Yakobo sura ya kwanza, nianzie mstari wa kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya.
Amen.
I say, tushukuru wetu kwa ajili pia ya majaribu, si umeelewa? Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza kuona ile andiko nilishtuka sana. Usemaje? Hivi anaelewa alichokisema? Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Anyway, wakati Adamu anaenda kutenda dhambi, Mungu alimuona. Sio kama mnaelewa hicho. Mungu alimuona kwamba huyo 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 huyo. Lakini Mungu hakuingilia kwamba Haleluya.
Amen.
Si unajua kwa nini hakuingilia? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amempa Adamu uwezo wa kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimpa nini?
Uwezo wa kushinda.
Kushinda. Kwa hiyo Mungu hakuhangaika kwamba lakini shetani ameshuka kule akasema muache. Lakini shetani ameingia bustanini, muache. Kwa nini? Adamu anao uwezo wa kufanyaje? Wa kushinda. Lakini Adamu alimlet down, alimwangusha Mungu. Alifanyaje kwa Kiswahili kizuri? Hakutumia ule uwezo wa kumshinda nani? Shetani. Adamu akashindwa na shetani. Sasa kijana wangu, ni nini hili ulilolifanya? Haleluya. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza kwamba usiyale? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaposema usile, tayari ndani ya lile neno usile kuna uwezo wa wewe kutokula.
Amina.
Hujanielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Ezekieli 2 haraka sasa. Sio wale wanaofungua wewe mwaka mzima. Ukiona mimi nimeanza kusoma wewe hujafungua unasikiliza. Aya, nishafika. Ezekieli 2:1, sikiliza, anasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Akasemaje?
Simama.
Kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Umesikia hiyo? Yaani yeye akasema simama. Aliposema simama, kuna nguvu ikaenda ikamwingia roho, ikafanyaje? Kamsimamisha. Si umenielewa? Kwa hiyo Mungu hatoi maagizo kama mizigo, kwa sababu katika yale maagizo kuna nguvu itakayokusimamisha wewe kuyatekeleza yale maagizo. Tuko pamoja? Kwa Mungu alivyomwambia Adamu usile tunda, ndani ya lile neno usile tunda kulikuwa na uwezo wa kumkata kiu Adamu asilitamani lile tunda akalila. Si umenielewa? Kwa Mungu anaposema usizini, ndani ya lile neno usizini kuna uwezo wa kukufanya usifanyaje? Na ndio maana ukienda anakupiga vibao. Umeelewa? Na ndio maana Adamu alipigwa kwa sababu hakutumia. We unatafuta nini tena?
Nataka nipigie mstari.
Haleluya. Haleluya. Anyway, tuendelee. Kwa hiyo anasema hivi. Sasa kama ni hivyo, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu, sio moja, mbali mbali. Unaelewa maana mbali mbali? Sio hilo hilo wewe. Hilo moja linakuchanganya. Wewe muombe Mungu yaongezeke yawe mbali. Ukienda kazini unakuta kama 6 hivi, kurudi nyumbani kama 4 hivi, ukiongea na bwana wako kama 3 hivi anakuachia.
Kijana wako akitoka shule amekuja na mawili. Alafu hapo Biblia inasema hesabu kwamba ni nini? Furaha, kwamba wow, thank you Jesus. Sasa yako mbali mbali, vile nilikuwa na moja tu la pesa, sasa Mungu amesikia kilio changu, sasa yako mbali mbali. Najua umekuja hapa muombe Mungu yaondoke. Umekuja hapa kwamba yani hili moja Mungu, yani litoke kabisa. Mungu anasema wewe omba yawe mbali mbali. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabuni ya kuwa ni furaha. Sasa sikiliza. Anaposema hesabuni anamaanisha badilisha tafsiri. Sawa? Badala ya kuwa na tafsiri kwamba sasa huu ndio msimu wangu wa kufa. Ndio maana haufurahi. Umetafsiri vibaya. Si umeelewa? Umetafsiri nini?
Vibaya.
Vibaya. Si unaelewa kwamba kuna mtu unaweza ukampa hela na akaanza kulia baada ya kumpa hela. Na sio kilio cha furaha, cha huzuni. Kwa sababu ametafsiri vibaya. Ukimuuliza kwa nini unalia, sasa mimi ndio wakunipa 10,000. Umeona tafsiri yake? Kwa hiyo mimi amenidharau sana. Aha. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako ni kwamba badilisha tafsiri ya majaribu. Ndio maana unaomba hilo moja liondoke na lenyewe ubaki bila hata moja. Wakati Mungu anasema yawe mbalimbali. Kwa nini mnapishana na Mungu hapo? Wewe unataka liondoke ubaki hivi hivi, Mungu anataka yawe mengi. Ni kwa sababu ya tafsiri. Tafsiri yako ndio inasababisha ukiwa kwenye majaribu unalia sana badala ya kufurahi, kwa sababu umetafsiri vibaya. Haleluya.
Amina.
I say, kama vile sio Biblia vile. Kama vile sio Mungu. Hivi Mungu wa upendo anaweza akaongea maneno kama haya? Yawe mbalimbali. Anasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Ni furaha gani?
Tupu.
Yaani hakuna, yani unaelewa maana ya tupu? Yaani ndio iliyojaa pale. Hamna kitu kingine. Mkiangukia. Sio mnaingia taratibu. Unaelewa maana ya kuanguka? Kuanguka yani maana yake yani umelala na kuamka tayari yamejaa. Kwa sababu kuanguka sio kulala. Wote wanaweza kuwa wamelala, ila mmoja amelala kwa sababu amelala, mwingine amelala kwa sababu ameanguka. Hawa ni watu wawili tofauti. Haleluya. Mkiangukia yani kulala na kufanyaje? Yani kufumba na kufumbua. Haya hapa yamejaa. Yakobo anasema ikitokea hivyo, yani mwanao alikuwa mzima ghafla kafa. Yakobo anasema sasa huo ni wakati wako wa kufanyaje? Alikuwa na tabia nzuri, ghafla kaja anavuta bangi. Sasa ndio wakati wako wa kufanyaje? Kwa sababu umeangukia.
Ni kitu cha ghafla.
Umejitahidi kumlea katika malezi ya wokovu, lakini ghafla umeangukia. Yakobo anasema this is time to rejoice. Huu ni wakati wa kufanyaje? Kufurahi. Kwa sababu sasa yamekuwa majaribu mbalimbali. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Aha. Kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani.
Kumbe kinachojaribiwa pale ni imani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinachojaribiwa ni nini?
Ni imani.
Imani. Tatizo sio wewe Sara. Tatizo ni pale uliposema kuanzia leo mimi nitakuwa mtu wa imani. Ikabidi imani ilete nini? Ili ifanyaje? Ijaribiwe. Tatizo sio wewe, tatizo ni pale uliposema kuanzia leo namwamini Yesu. Aha. Una imani na nani? Na Yesu. Basi asante. Kesho asubuhi tutakuwa hapa.
Ajaribu.
Haleluya.
Amina.
Tangia nimeanza kujifunza masomo ya imani namuona Mungu, anasema asante sana. Kumbe na pale tulikuwa hatujaenda. Sasa na pale kesho tutahudhuria. Haleluya.
Amen.
Kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani. Siku moja Petro, Yesu alikuwa anaongea, jamani, mimi kesho naenda kuteswa na nini nitakufa. Petro akasema hautateswa. Mimi nikiwepo hautateswa. Yesu akasema hilo neno hilo litajaribiwa. Kwa sababu kabla hajawika jogoo utakusha jaribiwa mara hizi mara tatu, ili tuone hicho ulichokuwa unakisema kweli unakiamini. Yaani niacha. Haleluya. Kwa hiyo kinachojaribiwa ni nini?
Imani.
Imani ndio inayojaribiwa pale. Labda nikukumbushe imani ni nini? Imani ni uwezo. Biblia inasema katika Marko sura ya 9 mstari wa 23, ukiamini yote yanawezekana kwake afanyaye nini? Aaminie. Kwa hiyo imani ni uwezo wa kutatua matatizo mangapi? Amesema yote yanafanyaje? Yanawezekana. Mangapi yanawezekana? Yote. Kwa hiyo imani ni uwezo wa kusagasaga na kumaliza kila aina ya tatizo. Simeelewa? Hiyo ndio imani. Imani sio namwamini Mungu. Imani ni kwamba likija tatizo la aina yoyote hapa litasagwa sagwa, litatoa unga. Hiyo ndio nini? Imani. Sasa sikiliza, anasema hivi, kujaribiwa kwa imani. Manake ni kwamba Mungu alipokupa imani, labda kabla sijaenda huko niseme kwamba kila mtu hapa Mungu amempa imani. Sawa? Ndio maana umeacha shughuli zako asubuhi umekuja hapa. Kama usingekuwa na imani usingekuwa hapa sasa. Ungesema hilo kanisa limenisaidia nini tangia nianze kwenda. Simenielewa? Unayo imani. Tunachokifanya hapa ni kuiboost. Haleluya. Ifanye kazi. Anyway, tuendelee. Anasema hivi, kujaribiwa kwa imani yenu. Kujaribiwa kwa nini? Kwa imani. Kujaribiwa kwa nini? Kwa imani. Sasa inakuja hivi. Mimi nikikufundisha wewe darasa la kwanza nikamaliza syllabus yote ya darasa la kwanza, ili nijue kama kweli nimekufundisha, ili serikali inipime mimi kama kweli nimekufundisha, inaleta kitu kinaitwa mtihani. Haleluya. Inaleta nini?
Mtihani.
Mtihani unampima mwanafunzi kama alielewa, lakini wakati huo unampima mwalimu pia naye anafundisha vizuri. Si ati eh? Hujaisikia baada ya mtihani mwalimu fulani amefukuzwa kazi na wanafunzi pia wamerudishwa darasa, kumbe ni watu wawili walikuwa wanapima. Haleluya. Kwa hiyo usituangushe. Unapofelifeli unakuwa na sisi unatutia doa. Unapokuwa unalialia kwenye matatizo unanitia doa mimi ujue. Kama mwalimu naye kilaza tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, hesabuni ya kuwa ni furaha. Kwa nini? Kwa sababu kujaribiwa, kinachokuja kujaribiwa ni nini? Imani. Ukumbuke imani ni nguvu ya kutatua matatizo. Kwa hiyo tunaanza kupima kama ile nguvu tuliyokupa ni halisi au sio halisi. Lakini pili, Mungu anapima kwamba je, hii nguvu ameipokea, anajua kuitumia au hajui. Ukiingiza umeme TANESCO kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza mnachofanya, mnafanya nini? Mnawasha. Mpaka iwashe ndio mnamruhusu kwamba unaweza kufanyaje? Kwenda. Si ndio? Na mkamkeshi hela. Bila hivyo tutalipana kesho fundi. Kwa sababu umeme haufanyaje? Ile taa ndio jaribu. Ngoja nikueleze nini kinatokea mpaka taa inawaka. Taa inawaka kwa sababu pana short. Pale ndani ya taa kuna short, kuna short. Short ile ikipiga inapiga moto. Moto ukiwa kunakuwa na gas pale inaanza kuwaka. Ndio unaona huku mwanga. Ile ni short imeunguza gas, gas imetoa moto, moto ndio mwanga. Haleluya. Sikiliza. Na wewe kabla hujaanza kumulika lazima short zipigwe kwanza. Tutakutia kwenye switch. Tutawasha. Kishawasha short itakuja. Ikipiga ile short itatoa moto. Ule moto utatoa gas. Ule moto ndio mwanga. Hii taa ni nzima kabisa. Sio nzima, imepigwa short kwanza. Ambayo ni mbovu, ikipigwa short inaenda jumla. Mai kuwasha taa afu ikafanya tu ti, afu ikapotea jumla. Ile mbovu ile imeshindwa kustahimili nini? Short.
Majaribu. Haleluya.
Amen.
Bwana, yanaeleweka yale kweli?
Amen.
Eh?
Amina.
Si amesema tushukuru kwa kila jambo, na hili ndio jambo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu itabidi tu apime kama ile nguvu inayoitwa imani aliyokupatia inatenda kazi. Sawa? Lakini pia na wewe unajua kuitumia. Kwa hiyo itabidi apime. Na atapimaje? Eti kuna njia gani nyingine ya kupima kama imani yako inaweza kusolve magonjwa isipokuwa magonjwa yaje? Tujadili kidogo. Eti kuna njia gani nyingine ya kuweza kuelewa kwamba unaweza sasa ukakabili matatizo kwa imani uliojifunza kila Ijumaa hapa saizi miezi mitatu, isipokuwa matatizo sasa yaje sasa? Eh? Hapana, unaanza kusema kumbe itakuwa siji. Hata usipokuja yatakufuata hivyo hivyo. Kwani eti jamani wenyewe hawajaokoka hawapati matatizo? Wanapata ya kutosha, tena hawana hata kusema Yesu hawamjui. Wale ndo kinauma kinauma moja kwa moja. Bora wewe unauma huku unasema lakini Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ndio hata hilo neno nalo hana. Anateseka moja kwa moja. Haleluya. Anyway, ninachotaka ujue ni kwamba kinachojaribiwa kwako ni imani. Ni nini?
Imani.
Imani yako inajaribiwa. Kwamba imani hii imefikia kiwango gani mpaka sasa. Sawa? Na imani hiyo inatoa majibu kwa Mungu. Sawa? Inatoa majibu kwako wewe, lakini pia na mimi kama nikijua ndio mimi nasema je, nilifikiri anaelewa Mungu wangu. Sinaelewa? Na kwangu pia inatoa majibu. Haleluya.
Amen.
Na watu wengine wanajidanganya kwamba ukiomba, ukiwa mwana maombi sana hautaingia katika majaribu. Forget. Ukiwa mtu wa imani sana hautaingia katika majaribu. Nani kakwambia? Nilikuwa namsikiza mhubiri mmoja wa miaka ya nyuma kidogo, anaitwa Benson Idahosa. Jamaa alikuwa anatumiwa na Mungu yule, acheni utani. Katika siku za maisha yake alifufua wafu zaidi ya kama 14 hivi. Maiti alizozifufua yeye. Alikuwa anatumiwa na Mungu sio kidogo sana. Siku moja anamsikia akasema mimi hapa ndio mtu ambaye nimetamani kuacha huduma mara nyingi zaidi kuliko watu wote waliowahi kuanza huduma. Kwa ajili ya nini? Majaribu yamezidi mno. Yaani wakati sisi tunamtamani kwamba wow, ningekuwa kama yeye, anasema yani natamani kila siku, anatamani sijui leo ndo niache huduma. Yaani yamezidi, yamezidi, yamezidi mno. Haleluya.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu wengine wanahisi kwamba unapozidi kumtafuta Mungu majaribu yanaenda mbali. Forget. Yesu alipofunga siku 40, kwanza anaanza Yesu anabatizwa. Anapobatizwa anaongozwa na Roho. Sikiliza lile neno vizuri, hatutasoma lakini Biblia inasema akaongozwa na Roho nyikani ili, sema ili ajaribiwe. Sema ili ajaribiwe.
Ili ajaribiwe.
Sema tena ili ajaribiwe.
Ili ajaribiwe.
Hata anahisi Roho anakuongoza tu kwenye mazuri. Roho, kama kweli unaongozwa na Roho, utaongozwa pia ili, sema ili nijaribiwe.
Ili nijaribiwe.
Yeah. Huwezi ukaolewa na mume ambaye ametoka kwa Mungu alafu akawa na matatizo. Hujaelewa Biblia. Unaongozwa na Roho ili ujaribiwe. Hapana, itakuwa sikuongozwa na Roho mimi kuingia kwenye huduma. Matatizo yamezidi. Ehe. Ukiona matatizo hayapo, jiulize kweli uliongozwa na Roho? Sababu Roho sometime huwa anakuongoza ili ujaribiwe. Umenielewa? Kwa hiyo ukiona maisha yako yako shwari sana, jiulize huenda hauongozwi na Roho. Sawa? Kwa sababu wanaoongozwa na Roho huwa wanaongozwa na Roho ili Bwana Yesu asifiwe sana. Wajaribiwe. Sawa? Nitaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu, sitaingia kwenye matatizo. Hapana. Dalili ya kwamba sasa umeanza kumsikiliza Roho Mtakatifu ni pale ambapo sasa unaingia kwenye nini? Majaribu. Mbali. Ehe.
Unajua huwa tunapenda sana Paulo na Sila. Mnakumbuka? Biblia inasema hivi, wakati wanaenda ile safari, walitaka kuhubiri katika mji wa kwanza. Roho wa Mungu akasema, no, no, no. Usihubiri hapo. Wakapita kimya kimya. Roho anawakataza. Wakaenda kuhubiri wakaenda katika mji huu, bila shaka Mungu anataka tuhubiri hapa. Roho akasema, kimya. Kwa akapita Paulo kama vile mfanyabiashara tu, lakini kumbe ana upako. Usiku akatokewa na mtu Makedonia, is it? Kama vile anawaita njoni mhubiri huko. Walipoamka wakajua sasa Roho Mtakatifu anataka tukahubiri wapi? Wakaenda kuhubiri kule. Walipofika wameanza tu kuhubiri, Mungu wangu. Walivuliwa nguo, walitandikwa viboko, tupwa gerezani. Sema waliongozwa na Roho ili wajaribiwe. Walikokotwa mpaka sokoni, wakavuliwa nguo, wakatandikwa viboko. Umeelewa? Wakiwa wamevuliwa nini? Nguo. Tandikwa viboko. Baada ya hapo tupwa gerezani. Hapo waliongozwa na nani? Umai kupigwa viboko kidogo. Kweli unaongozwa na Roho kweli? Mimi na mashaka. Na mashaka kama kweli unaongozwa na Roho, kwa sababu ukiwa unaongozwa na Roho itabidi imani yako ifanyiwe nini? Ijaribiwe. Test. Haleluya. Twende mbele kidogo. Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9. Mstari wa 17. Again, ukichelewa nikaanza kusoma, usisome, usikilize. Warumi sura ya 9 mstari wa 17 anasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili. Nani alimsimamisha Farao? Hujaelewa? Kwa maana maandiko yasema hivi juu ya Farao, nilikusimamisha kwa kusudi hili. Nani alimsimamisha Farao? Umeelewa? Ili nioneshe nguvu zangu kwako. You understand? Jina langu litangazwe katika nchi yote. Ili nioneshe nini? Nguvu zangu kwako. Haleluya. Na jina langu litangazwe katika mataifa yote. Ili nioneshe nguvu zangu kwako, nikakusimamisha Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili andiko linapatikana pia Kutoka sura ya 9 mstari wa 15. Nilikusimamisha kwa kusudi hili, nioneshe nguvu zangu kwako. Kutoka sura ya 9 mstari wa 15 tutaenda nao mpaka wa 17. Nilikusimamisha kwa kusudi hili. Kwa hiyo shetani akianza kujisifia mwambie wewe haujajisimamisha. Nikwambie aliyekusimamisha namjua. Haleluya. Ukiona magonjwa yanatamba mwambie wewe haujajisimamisha kwa taarifa yako. Namjua. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungelikatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Nasikia Mungu anavyoongea. Yaani wakati huu ningenyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Mungu anaongea na majaribu yako kwamba nyie majaribu mnamuona wewe mama, mimi ningeamua kuwasumbua wakati huu msingekuwepo hapo.
Amina.
Sawa? Sijui nani anakulogaloga. Mungu anamwambia kwamba wewe usijisifie sana. Ningekupiga mimi kwa town, ungekuwa tayari haupo wewe. Anaendelea, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii. Sema hii hii. Nani alikusimamisha? Mungu anamwambia mchawi. Mungu anamwambia adui yako. Sawa? Nilikusimamisha. Kumbe Mungu ndo kamsimamisha yule jamaa. Lakini Mungu angeamua kumuua, Sekunde 5 ni nyingi, kwisha habari yake. Lakini Mungu alimsimamisha ili nioneshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe duniani kote. Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu, siwape ruhusa waende zao? Yaani Farao, mbona kama unajisifia kama vile umejisimamisha vile? Mbona umejisahau? Farao, haujajisimamisha, ukumbuke. Sio kwamba wewe ni mbabe we, hapana. Mimi ningeweza kunyosha mkono nikakupiga kwa tauni, habari zako kwisha hapo hapo. Lakini nilikusimamisha wakati malaria anataka kukua, nilikuponya mimi Mungu. Farao, nilikusaidia mimi ili usimame umzuie Israeli. Haleluya. Ili umsumbue Musa. Tumeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili umletee Musa nini? Changamoto. Alafu nikimalizana nawe nitakuua baharini pale. Sina shida na wewe, nina shida na Musa na Israeli. Nataka hawa wanijue kwamba mimi ndiye nani. Nikimalizana tu na wewe kuonesha kwamba wewe haukusimama kwa nguvu zako, utakufa kama samaki. Hata samaki hawafi hivyo. Biblia inasema mizoga ya Misri ikaelea kando kando ya nini? Ya bahari. Kwisha habari yao. Hawana power wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi hawana nguvu ya kusumbua wewe. Kuna jamaa kawasimamisha. Anyway, inakuchanganya kidogo lakini twende nayo tu. Inakuchanganya kidogo. Unaenda mbele unarudi nyuma unaona kama mahesabu hayasomi vipi. Haleluya. Oh, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nioneshe nguvu zangu. Sasa sikiliza. Mungu kama Mungu hajawahi kumtokea Farao akampiga kwa chura. Never. Wala akampiga kwa tauni, wala kwa viroboto. Mapigo yote ambayo Musa alimpiga Farao, sio Mungu aliyeshuka akampiga Farao. Ni nani alimpiga? Ni Musa. Sema ni Musa.
Ni Musa.
Haleluya.
Amen.
Kumbe, sema kumbe.
Kumbe.
Sema tena kumbe.
Kumbe.
Mungu aliweka nguvu zake kwa Musa.
Mungu aliweka nguvu zake kwa Musa.
Na Mungu alitaka Farao amheshimu Musa.
Na Mungu alitaka Farao amheshimu Musa.
Kwa hiyo Musa alipewa majaribu
Kwa hiyo Musa alipewa
ili aoneshe zile nguvu zilizopo ndani yake.
ili aonyeshe
Ah, umeelewa sasa. Sasa hizi umeanza kuelewa. Haleluya.
Amen.
Ndani ya Musa kulikuwa na nguvu kubwa sana. Lakini ile nguvu ilikosekana ushahidi. Musa akawa anatembea tu, anachunga ng'ombe. Kama vile mtu ambaye hana lolote, hana mbele wala. Mungu akasema huyu kijana hana majaribu huyu. Watu wanamdharau kwa sababu hana nini? Subiri, ngoja nimletee heshima. Watu wanamdharau kwa sababu hana majaribu. Ngoja nimletee nini? Heshima. Musa anaheshimika, heshimiki. Kwa ajili ya nini? Sema majaribu na vikwazo. Haleluya.
Amen.
Ndani yako kuna nguvu kubwa sana mpaka sasa.
Amen.
Na Mungu anataka upate heshima. Kwa hiyo ili Mungu alete heshima, hataleta, hana namna nyingine ya kuleta heshima isipokuwa ile nguvu iliyoko ndani yako ipewe changamoto. Musa hana hili wala lile, wanakimbia, wanamkimbia Farao, wanamuogopa. Wakashangaa, hii ndio bahari ya Shamu. Uliwahi kusoma shuleni bahari ya Shamu? Basi ndio hii hapa. Come on. Tunafanyaje tena? Watu wakaanza kumlilia Musa, ungetuacha tungekufa kule kule. Sasa ndio mambo gani Farao anazidi kuja? Wanafikiri sasa hivi. Musa akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia, mbona nililia mimi tena? Hapana. Haleluya. Nakumbuka jibu aliloambiwa. Aliambiwa, mbona unanililia mimi? Yaani Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Uwezo wote upo uko nao wewe. Sio swala la kunililia ni mimi. Musa anashangaa tena, he? Mungu, nazungumzia bahari ya Shamu. Mungu, nazungumzia kikwazo kikubwa mno, nazungumzia bahari, hatuzungumzii mto hapa. Mto angalau tungeongelea. Tunaongelea bahari ya Shamu. Mungu anambia, no, unakosea kunililia mimi.
Uwezo wa kushughulika na bahari ya Shamu uko nao ndani yako wewe. Mungu akaona huyo kijana atafeli. Ngoja nimsaidie. Si una fimbo hapa? Piga hayo maji uone kama yatasimama. Haleluya.
Amen.
Akapiga maji bahari yote ikaachia. Sasa, ni mimi au ni nani? Mimi mwenyewe ndo nimepiga bahari imeachia. Mbona siamini macho yangu? Haleluya.
Amen.
Ni mimi au? Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio namna pekee ya Mungu kukuletea heshima wewe. Sikiliza, ndani yako sasa kuna hekima kubwa mno. Lakini sasa hatuna namna ya kuigundua hiyo hekima kama kweli ipo. Ndani yako kuna uwezo wa kutoa pepo. Lakini kwa nini huwa unaogopa? Mapepo yakianza kutolewa kanisani unaondoka, unaondoka kama vile wewe hauna uwezo. Kwa hiyo Mungu itabidi alete moja mule mule ndani mwako. Ambao ukianza kusema mchungaji lishakupa kibao. Ako kampigie mchungaji linanyang'anya na simu. Fanya mchezo nini? Mbona utatumia uwezo? Utaikumbuka ile fimbo yako. Kwamba lakini mimi si nimeokoka. Unajua watu wanajidai hawapendi kuomba. Subiri. Wewe si unajidai siku za maombi uji. Mungu amesikia kilio chako. Atakuletea mambo mbalimbali. Mbona utapatikana kanisani bwana? Wengine hapa wasingekuja leo isipokuwa wamepata majaribu mbalimbali. Mbalimbali. Yakiisha tu, kwani utawaona hapa? Mungu amezidi kunifungua, nimefungua duka lingine mtumishi. Nimefungua duka lingine. Sasa si unajua sasa sina mtu wa kumweka. Mungu anasema sawa sawa. Sawa sawa. Haleluya. Nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba hesabu kuwa ni furaha tupu.
Amina. Amina.
Ukiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa sababu yale majaribu yamekuja kupima imani yako. Yatakupa taswira umefikia wapi katika imani. Ukiombea ugonjwa ukakemea ukakemea ukaona hautoki, sio mbaya ukaenda kunywa dawa. Kwa sababu pia umepata taswira kwamba kumbe hili eneo bado sijakaa vizuri. Sijakaa vizuri. Pale ni imani yako ilikuja kufanyaje? Kujaribiwa. Imejaribiwa, ikifeli usipanic. Sio kama wale wanafunzi akifeli shule anakunywa sumu, acha upumbavu. Akifeli shule unarudia mtihani. Haleluya. Usipanic. Unajua kabisa hili eneo sasa mimi bado sijakaa sawa. Amen. Ukishinda basi ndio sababu yako ya wewe kufanyaje? Kufurahi. Kwa sababu sasa ni wakati wako wa kupata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au hujaelewa? Kwani nimalizie kwa kusema. Oh my God. Haleluya.
Amen.
Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kama vile haendani na ukweli. Haleluya. Hajasema kwamba majaribu hayaumizi. Maana. Na kimsingi Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro alilia. Unajua kwa nini alilia? Ilimuumiza. Kijana mdogo kafa. Hana hata mke. Jamani, shetani huyu mbaya. Kile jambo lilimuumiza Yesu. Hakupenda. Lakini akasema sasa mtajua kwamba mimi na uwezo. Umeelewa eh? Ah, tunajua ndio una uwezo utafufua siku ya mwisho. Akasema ataifufua siku ya mwisho, si ndo mimi hapa? Si ndo nipo leo? Kwani tusubiri siku ya mwisho? Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Hapa hapa. Hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Aisee, sijui kama kile kisa unakifahamu vizuri. Yesu alipewa taarifa wakati Lazaro hajafa. Na alielewa kwamba hali ni mbaya. Lakini aliendelea kukaa. Mpaka Lazaro akafanyaje? Akafa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Twende. Wanafika pale ni siku ya nne. Anambia, Bwana kama ungelikuwepo hapa Lazaro asingekufa. Hapana, hata angelikuwepo Lazaro angekufa tu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alitaka kuonesha nguvu zake. Tofauti ya kina Mariamu na wewe ni kwamba nguvu za Yesu sasa hana Yesu, amekupatia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana malaria inapoanza kuja Mungu anaiona, ila asemi wa, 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 wa. Anaanza nenda, yule ana uwezo wa kukupindua wewe. Hamna shida. Haleluya.
Amen.
Si unaelewa?
Amina.
Ndio maana magonjwa yanapokuwa yanakuja, malaika wa Mungu haendi usiku kuyazuia. Anayaacha tu. Ndio maana wachawi wakiwa wanakuja kukuminya, wanafika, sio waliwe kufika wewe kwako au kwako wanaishiaga mbali. Watu wengine wanasema mimi nimeokoka silogu. Ya, amina kama una imani hiyo. Lakini pia wapo waliookoka na wanafanyaje? Wanalogwa. Kwa nini? Mungu hana haraka. Anasema nyewe wachawi nendeni pale mkutane na moto. Nendeni mkutane na nini?
Na moto.
Na wachawi wakiwa dhaifu anawaimarisha. Sawa? Mungu anawaambia wachawi, ningeweza mimi kuwamaliza wote hapa hapa Tegeta wote mkafa siku hii moja, msimsumbue pasta wangu pale. Lakini hebu ilitakiwa ufe mwaka huu, lakini nakuongeza miaka 6. Wanazidi kudunda. Kwa nini Mungu anawaimarisha? Kwa nini anawaacha wanastawi? No. Kwa ajili yako wewe. Ili zile nguvu zilizoko ndani yako zitumike. Hivi jamani, kuna haja gani eti wewe? Kuna haja gani ukapika chakula kwa ajili ya mwanao afu asile? Umekificha umwambie kiko wapi? Hamna haja. Hakuna haja yoyote ya Mungu kukupa nguvu za kumdhibiti shetani kama hata kuacha wewe ukakutana na shetani uso kwa uso. Sawa? Kwa hiyo ujiandae, utakutana na shetani uso kwa uso, kwa sababu amekupa uwezo wa kumdhibiti. Haleluya.
Amen.
Jiandae, utakutana na mchawi mkubwa wa Dar es Salaam hapa, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kumdhibiti, wa kumwambia hebu kalale nisije nikakuua hapa. Amekupa huo uwezo. Sawa? Lakini huo uwezo unahitaji awepo. Alafu Mungu anachotaka, anataka heshima, heshima. Hataki udharauliwe. Akija mchawi kukuloga akapigwa shoti ya umeme, kesho atakusalimia shikamoo mama. Utamwambia salama za asubuhi. Kwa sababu unaona kama kakuzidi umri, lakini anakusalimia shikamoo, kumbe kapigwa na shoti. Na hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitaka. Alikuwa anataka heshima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo majaribu mbalimbali yamekuja kukuletea heshima. I say, nimalizie hapa hapa sasa ndo namalizia kweli sasa. Wana wa Israeli walipoingia Kanaani, kuna siku kizazi cha Yusufu, ile kabila ya Yusufu walimwendea Yoshua kumwambia, sisi ni kabila kubwa sana, ila umetugawia eneo dogo bwana. Yoshua akasema, unaongea vitu gani? Nchi yote hii nendeni kule. Uwa hao Waamaleki hao Wakanani hao chinjilia mbali, miliki kadiri ya uwezo wako. Umenielewa? Alichokuwa anawaambia ni kwamba kama unataka kutanuka, achana na hapa penye amani, nenda huko kwenye nini? Kwenye vita, utapanuka tu. Hamna shida. Unaona hapa hapa kutoshi? Ingia kwenye vita. Haleluya.
Amen.
Ni hivi, Mungu akiona sehemu hapa kutosha atakuingiza kwenye nini? Kwenye vita. Mungu akiona uchumi wa sasa haukutoshi atakuingiza kwenye vita. Vita inakuweje? Yaani hata lile duka moja ulilonalo na lenyewe tena linataka kuchukuliwa. Hapo Mungu sasa anataka akuongezee sasa. Anakuingiza kwenye vita, kwenye majaribu mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Yes. Mungu akitaka upanuke, namna pekee ya kukupanua wewe ni kukuingiza kwenye vita. Kanisa la Kristo pengine mpaka leo lisingefika, hii injili tunayohubiriana hapa isingefika hapa, isipokuwa Mungu aliinua vita. Vita vilikuwa vikali mpaka jamaa mmoja anaitwa Stefano akapigwa mawe na kufa. Baada ya pale hamna aliyebaki Yerusalemu, kila mtu alitoroka. Huyu alitorokea huku, huyu alitorokea kule, ndio wengine wakaja mpaka huku kwetu. Haleluya.
Amen.
Lakini kama yasingekuwa majaribu mbalimbali, mimi na wewe hadi leo tusingekuwa na injili hapa. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio, mimi nitakuwa nafurahia
Mimi nitakuwa nafurahia nikiingia kwenye majaribu, kwa sababu
nikiingia kwenye majaribu, kwa sababu ni wakati wa Mungu kunipa heshima dhidi ya maadui zangu, lakini pia ni wakati wa Mungu kutanua mipaka yangu, lakini pia ni wakati wangu kuonesha uwezo wa Mungu ulio ndani yangu, uwezo wa Mungu dhidi ya magonjwa, dhidi ya wachawi, dhidi ya mapepo, dhidi ya mashetani, wote upo ndani yangu, unasubiri majaribu ili uonekane nami nipate heshima.
ni wakati wa Mungu kunipa heshima dhidi ya maadui zangu, lakini pia ni wakati wa Mungu kutanua mipaka yangu, lakini pia ni wakati wangu kuonesha uwezo wa Mungu ulio ndani yangu, uwezo wa Mungu dhidi ya magonjwa, dhidi ya dhidi ya dhidi ya mashetani, wote upo unasubiri ili uonekane Na mimi nipate.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya.